Riyama na talaka mbili. Riyama bado ni mke wangu, ndio maana umeona ntulia, na akiulizwa maswali yuanyamaza. Sasa wewe fata maisha yako Pili, usifate maisha yangu. Maisha yangu huwezi kuishi nayo, kwa sababu wewe ukifata maisha yangu, maisha yako yenyewe yankushinda na mume wako Abduli ushakazwa mpaka matako. Heshima ni kuheshimu, sawa? Mimi nishamaliza, sitaki maneno mengi.
Fungua na
Funguo nao mimi. Ndo zako.
Nenda
Oya, sasa utakuja saa ngapi?
saa 5 kesho.
Ah, poa, umesogea mbuka. Sasa mimi wajua, angalia, mimi wajua spendi, angalia, kwanza mimi spendi kuminyana na masista du. Hicho kitu. Spendi kuminyana na masista du. Kwa sababu gani? Kila mtu nampa furaha yake. Wewe fanya maisha yako, fanya, lakini usinifate mimi na maisha yangu. Arafa na kali zako zote. Na hapa kuna cyber crime. Mwenzako tayari nishampeleka mbele. Na wewe Saudi sio mbali mpale, mimi mwenyewe nafanya boda yako. Sasa angalia, heshima idumu. Ukinikosea nitakukosea. Mimi nawapenda nyote masista zangu. Sijawahi, hujawahi kunisikia KT nikiminyana na masista du. Haijawahi kutokea. This round utakuja kunipima nguvu, nitakupima nguvu, alafu mimi uniwezi. Wewe uniwezi, huwezi kuminyana na mimi, nitakufuata Saudi. Wallahi nitakufuata Saudi nikakurudisha Kenya.
Nini?
Nakwambia ukweli.
Lakini
Wasikia?
Baadaye. Kasi.
Mm.
Tena kuwachukua wale tausi baadaye.
Na jioni.
Jioni.
Sasa mimi nakaa kimya.
Au kaniambia.
Mimi siongee mambo mengi. Wewe ukinitaka nitafute mimi alafu nitakupa kali yako. Wewe ushafirwa mpaka msikitini wewe.
Funga mlango hapo.
Una laana ya Mwenyezi Mungu wewe.
Aya.
Wewe ushamwagwa mavi mpaka wasikia kunya, ninazo voice zako. Sitaki tu kukuchora. Ama nataka nikuweke saizi watu watumie voice zako. Unajua mimi sipendi kuchora masista du mwanangu. Sipendi hivi vitu. Kwa nini nyinyi mwanifuata mimi? Kwa nini? Inakuwa vipi? Kwa nini nyinyi mwatakana na mimi? Kwani mimi ninawakosea nini jamaa? Eh? Hebu ngoja niulize, mimi ninawakosea nini? Mimi ninawakosea nini nyinyi wanawake ambao mwataka kiki na mimi? Nyinyi mwafiru wa misikitini, mbona mimi sisemi? Eh? Wewe si mtoka Mabungo kwenu, mume wako sio aitwa Abduli. Si wewe kabla ya mume wako Abduli umfiru wa msikitini wewe Mabungo. Mbona mimi sisemi? Wewe mume wako mpaka sasa una ugomvi naye, ukakimbia Saudi. Na mapaja yako, sura yako umeichubua, mapaja meusi, kuma nyeusi, matako meusi. Mbona hujaenda kuyachubua matako yako kwanza akawa meupe?
Basi ambe mwache huyo.
Eh?
Sibishane na mjinga, mwache.
Umeona? Wajua mimi sitaki maneno mengi. Ama sister wajua wananiudhi.
Mwache, usibishane nao.
Oya, heshima ibaki kuwa heshima. Ukinikosea nitakuwekea voice zako za mama mkwe wako na kurudia tena. Nitakuwekea voice ya mama mkwe wako. Alafu utanyamaza na TikTok utaikimbia. We Pili. Unkuja una miezi 8 Saudi, fanya kazi sister. Appreciate na kupigia saluti, unkuja kutafuta riski, tafuta riski yako. Lakini usije kutafutana na watu. Sisi wengine tushakubuu maisha haya. Sawa? Kwa hiyo na kuheshimu niheshimu, na kama hutoniheshimu nitakuwekea voice ya mama mkwe wako ulivyomwagwa mavi misikitini. Mwambie asitishiwe aone kumaamake. Alafu hao hawajui kitu kinachoendelea. Alafu mimi na respect wasichana wote. Sijawahi. Wewe ushawahi kunisikia mimi nikitukana? Leo ninakula hasira, ninasikia mbaya. Usistadu yuanifuata na mkwepa. Na mkwepa huku na huku. Na mkwepa. Sitaki maneno na yeye na Arafa. Arafa nina kali zako zote. Na nina cyber crime mwenzako ashanyamaza.
Mimi nakwambia ukweli, mimi namrespect Riyama, ni mama mtoto wangu na siwezi kuongea chochote kuhusu Riyama. Nitauskut, hata kinipiga makofi, ni mke wangu. Ni mama alionizalia mtoto wangu. Lakini kuma mwingine atakuja kunidharau, nikanyamaza kumamake. Nitakuchora. Wewe unatoka Mabungo, Mabungo kwenu nyumba zenyewe ni nne.
Kiboko yako.
Nyumba zenyewe ni ngapi? Atawapa kadi, wewe unasema kiboko yangu, atawapa kadi ndani kiboko. Mabungo kwenu nyumba ni nne. Unatoka kijijini. Sasa wewe fanya kazi sister. Usiminyane na mimi ambaye ninazaliwa Mombasa town. Tuweza tukaharibu hii kazi, Saudi sio mbali. Unaona Saudi, mimi mwenyewe niko hapa boda. Niko hapo. Si umeambiwa mimi niko boda ya Saudi. Nitakuja kukuharibia kazi yako, alafu itakuwa vizuri na mimi sitofurahi. Naweza kuwa una watoto, una mambo mengi. Sitotaka kukuharibia kazi yako kwa sababu wewe ya kunifuata mimi na familia yangu. Oya, heshima ibaki kuwa heshima. Oya, mimi nasema kwenye TikTok, heshima ibaki kuwa heshima. Akiniheshimu nitamheshimu. Lakini ukinikosea mimi ni mtu mbaya. Saudi ni hapo. Muulize Chimami ninamfanya nini usiku wa leo. Alafu bado wengine nitawafuata Saudi mmoja baada ya mmoja. Chimami nishamtuliza doa. Anitaje tena. Alafu utaona. Chimami nishamtuliza doa. Uskut wala kilma, hanitaji tena jina langu. Sasa kuma mwingine anitaje jina langu alafu nimfuate. Nikuoneshe mimi nina nguvu ya pesa sasa hii. Oya, mimi sijamfuata mtu. Mimi nakuja na maisha yangu kwa Mwarabu. Ukinifuata nitakuonesha ubaya ambao hujawahi kutokea.
Tambua kumpeleka.
Unanivuruga kichwa changu, mimi ni really cheesy. Oya, Saudi ni pale. Waona Saudi mbali wewe Arafa kwanza. Waona Saudi mbali, nitakuja kupeleka home, alafu utaona hapa kuna cyber crime kwenye ma TikTok. Kwanza kila leo video yangu kwangu aifute. Kwa sababu gani? Kuna cyber crime. Nitaanza mmoja baada ya mmoja. Chimami ashanyamaza. Nitafuata mmoja baada ya mmoja after.
Sasa bwana yetu yeye akaamua mrija akukutie nde, soda ilobaki aimwage nde, sija kamwaga soda ndani, ikaja ikaleta mabuu. Kumbe mke alikuwa na habari zake kamili. Harusi mkwisha, harusi nasikonga tarehe 7 mpaka saa hii ishamaliza hata mwezi bado. Mume arudi kibaruani uko nchi kavu, uambiwa mke ndipo aongea na mume, kamwambia jamani, mume wangu sijaona siku zangu. Ah, hujaona siku zako vipi? Hata kama zangu za moto jamani zinatoka kwenye microwave, lakini bado mimi mpaka nkupindue misamba ndo ipite. Imepitaje? Si ndo mume amaki. Akamwambia mimi nilikukuta mrija wangu nje, kwa hiyo huo alokukuta mrija ndani sijamjua. Mrija ninaokukuta nje mama, mtafute baba mtoto upo, maana sio mimi. Haya, bi harusi walomtongea waambiwa maswaiba zake alikwenda kupeleka zile sauti kwa maswaiba zake. Maswaiba zake ndo alomtongea mpaka sauti zikaenea mji mzima. Maana dada yule maskini alikuwa atafuta usia ajue mvipi. Sio maswaiba zake wamwambia wewe naye songe ngoja. Jamani, watu waolewa na mimba zao, lakini hukaa pale kwenye ile mimba, kwenye ndoa wakafanya hata kama ukangoja mwezi upite na wiki kadhaa ndio mwambie jamani mimi sioni vitu. Wewe siku jana ya leo tu tayari ushamwambia. Ungekuwa wajifanya mjinga kwanza, ungetulia kwanza, ule baba tumshike vizuri. Maana hata mume nakwambia kule kitu kilikuwa hakifanyi mpaka zile ndevu akaziona nyingi zile, kamwenda akapiga upara akauvua ushehe.
Anasema hizi na kama zanitatiza zantia joto. Kabidi kwa zende. Yani kama haelewi. Ona hizi sizielewi hizi ndio zinafanya kwamba mimi mbona kama sielewi. Bwana kaija kwenye kioo na sasa mimi mwenyewe kazi wale hapa. Haya bwana, kumbe nasikia ile jana walienda wakaitana bi harusi, bwana harusi, mshe aitwaje yule bestimani wa harusi na kungwi wa harusi, wakaitana wakakaa kikao, asema hapa sasa itakuwaje? Maana hii si yangu, nami nikiangalia kweli si yangu, na kule kwenye TikTok mambo yamejaa yameenea kwa haya, mimi nishasema hili si yangu, na sijui tutaifichaje hii siri, tuiseme kuwa kiki. Kumbe nasikia bi harusi alichukua simu akapigiwa yule msifa wake wa zamani. Nasikia mshifa wake wa zamani jana anatafutwa. Anatafutwa na nani? Niulizeni. Yule mwenye NOC yule. Mwenye NOC anavyojua kukatizia watu riski. Maana hapa Doha wewe ukimteleza kidogo tu, kujua hakujui cha kwanza cha pili, yuaja kazini kukuharibia kazi. Upo mbiti huku bila gharama zao, wakampigia halo, salamu alaikum. Nakupigia simu sio kwa ubaya. Hivi lini mmeonana mwisho? Kaambia mimi mbona nilikuwa mtu wake huyo. Alikuwa mtu wake. Lakini tumeachana sasa hivi tuna miezi 4. Oh, tulikuwa tukupigia. Maana anasema ni mjamzito. Na ujauzito wenyewe una wiki 3. Tulikuwa tunataka kujua kuwa wewe ndio ulikuwa naye ama mimi mbona si yangu huyo, labda mumtafute baba mwingine lakini sio yangu. Ambiwa sasa basi, maana sisi tukujua wewe, tutakuja kazini kwako na tutaenda polisi tukakuripoti. Hilo lao kubwa. Ndio maana pale kwenye live mkawa mnasikia zile reporting reporting. Kumbe nasikia simu zilipigwa saa hizi saa 4. Simu zilipigwa saa 4. Mume watu akiambiwa kuwa mimba huko naambiwa yako, na ukikosa kuikubali hii mimba kwa kupeleka polisi. Mwanamume akasema sawa, nendeni. Nendeni. Lakini mimi pia sheria nazijua. Nendeni mwalete. Nendeni mwalete hao. Na mimi niko radhi pia mpimwe. Na akipimwa akipatikana si yangu mtanilipa. Maana mimi huwa ninaachana naye miezi 4 sasa hii. Alikuwa mtu wangu kweli, sikatai. Lakini mimi nikiachana naye nilikuwa sijamtia mimba. Na kama mimba ina wiki 3, kumaanisha alipoachana na mimi kulikuwa na mtu katikati yake. Na katikati yake muulizeni bi harusi, wewe hapo katikati yake alomwacha mpaka aje afanye harusi nani? Maana sio mimi. Ndo watu oh. Basi itakuwaje? Itakuwaje sasa na usie? Maana kile kikao cha jana msione watu walikuwa wanacheza na rununu mkaona wankwenda shangilia. Ati kwa washapata mtoto wa kiume wankwenda fanya nini skani wampata mtoto mapacha. Uongo ndugu yangu, pale kulikuwa kumejaa actions na suggestions. Kuwa tujue ni nani mwenye kufanya hii mimba yake, tumjue ni nani, maana mimi nishakojua nje. Hayo nani? Maana tuelewe pia sisi. Pia sisi tunataka kujua ya nani jamani, bwana harusi. Mwenyewe tumecheza harusi jamani, hatukualikwa lakini tumemshangilikia jamani, ya nani jamani? Ya nani? Mimi mwenyewe nitakajua hapa. Nimekaa na maji lakini pia Hayati hajafa, lakini ndoa naona inawinda inayumbayumba ndoa. Jamani, hayati ndoa jamani, ndoa naona inayumbayumba, ndio hayati aliipenda ingoma. Nachoka mpaka watu kumwaga ndani. La watu mnapenda ubuyu. Tulaleni sasa bila rauka jamani, kaoshe choo kwa mshahara wangu 3500 jamani, msisahau mshahara ni 3500 jamani, tukaoshe choo. Jamani, mshahara 3500 sije tukakosa LC. Yomi. Mwenye kuuza mabuibui jamani, hatutaki. Hatutaki mabuibui. Please. Hatutaki mabuibui. Mwenye kuuza mabuibui. Mwenye mabuibui tafadhali na kuona. Acha kutangaza biashara kwenye mazishi. Sisi tuko tumefiwa huko. Tuna majonzi. Tumekosa kula mpunga wa harusi pia jamani, keki ya baby shower. Hivi kama huoni kama ni ujuma? Huoni kama ni ujuma? Wanaumia ni sisi mashabiki, sio nyie wachezaji. Maana kama baby shower tutopata itakuwaje? Itakuwaje? Hizi doll shoes za pink nazipeleka wapi? Hizi doll shoes za pink. Maana kwa shamnunulia mtumie doll shoes za pink na virampa. Hizi bundles za nini za Pampers na ziweka wapi mimi hizi bundles? Ha? Alikuwa namchukulia madazani mawili napeleka wapi? Ambiwa kiki twa kiki nayo mbona amepanic? Si aje tapenda kiki. Sio ataka kiki. Tutawapa. Si kiki. Si tuenda nayo. Mwenye hizi doll shoes zangu za pinki. Na kama hiyo nkiki, wewe bibi harusi niondoke na mapema kabla hajakuwa ya kweli. Maana hiyo ni ishara. Wambua mbuyu ulianza kama mchicha. Wewe bibi harusi, kama upo hapo unaniangalia. Kama hiyo ni kiki, bala kupigia vigelegele kuwa nimemoa juzi na nimeshamjaza kwa mimi rijali. Yuasema kuwa wewe akukujolei ndani mtoto sio wake. Baba we. Shughuli unayo. Kama bado haijaingia usiingize, na kama ulikuwa una mpango mwaya, tafuta vitembe umeze. Maana siku hizi hawabebwi kwa, hawashikwi kwa watoto wala kwa ndoa kujua kupika. Tunaachika vile vile. Ndio ushaoneshwa mbele kutakavyokuwa. Maana utatolewa aibu zako mpaka zisizojulikana. Mama alinikuta. Yasije kakukuta naye bado tunakuelewa. Kama hiyo ndio pua yako ya kuzaliwa basi kaa hivyo hivyo ndugu yangu, usizidishe zaidi ya hapo. Maana umezaliwa hali ni hiyo. Haukishika ujauzito chimamimie. Kama hiyo ni pua yako kuzaliwa, naomba usiongeze. Usiongeze. Basi nakupa husia jamani. Iza kuwa ngwinji wako sijui kungwi wako katika harusi hakukwambia. Basi kama hiyo ni pua yako mama, hongera. Mama hongera tena hongera, Mungu kakupendelea kakupa pua yenye kupa mshiko kwa utaweza kuweka tabangili katua. Lakini naomba kama ulikuwa umepanga kuzaa baba utukomeshe kwa mwana, tulie, tafuta hela, utajuta, utasaga meno. Ndoa mabruku ushapata na cheti chako unacho. Basi tafuta kutulia. Turingishie ndoa na bwana wangu, lakini kwenye mtoto no. Hapo tulia. Jamani samahani jamani, naomba baby Masi nisamee mimi jamani, kumbe pua ya ukoo. Nisamee mimi, sijaona familia yake, mimi naongelea kupitia experience. Nampa fanyia heshima wenye pua zao nkuja juu. Kupigania pua zao. Haya basi naomba mnisamee jamani.
Ambao jinsi, naomba nisameheni jamani, sio kwa ubaya jamani. Naomba mnisameheni jamani. Sitaki kukosea familia za watu heshima. Jamani, mpoa ya familia ile. Jamani, jamani, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry jamani, I'm sorry. Ajua nyinyi mnataka niwapandishe munikesheshe. Mimi naondoka. Kumbe ni kiki, tuna kiki nao, tunatafuta likes nao, tunaenda nao mjini. So wanajua kiki rahisi, tunaenda nao hivyo hivyo, tunavuka nayo. Kama hizo ndio kiki. Umeoa juzi tu mwanamke umeshaanza kumtia dosari, bado umsifie mke wangu mapishi unayajua, mke wangu jamani unanijulia, ndoa jamani tamu, unafukizwa udi, unakuja kumwambia mwanamke ana mimba. Ana mimba sio ya kwako. Hivi hamjui kiki za kwenda nazo mjini eti eh? Sasa hili kwa umsifie mwanamke wangu mapishi unayajua, jiko unaliweza, si kwa mauno yale kule kwengine nilikuwa napoa mwendo mmoja kama chura. Jamani, hasa wewe unakuja kumtia mwanamke watu dosari, labda hata mtoto watu si mwongeaji, unakuja kuongea wewe mwanamume umtie kwenye mashaka. Si yenyewe ndio sisi hatuchokaji kusema, tutakusema ya kweli au urongo, utajua mwenyewe ukajaze mbele kwa mbele. Unataka kiki, si wenyewe tunataka kwa kurukia nako eh? Kila mtu ale urefu wa kamba yake. Kila mtu ale urefu wa kamba yake jamani. Au bwana harusi kagongewa. Jamani, bwana harusi kagongewa. Tushasema jamani, siaishi jamani nkiki. Bwana harusi kagongewa. Chimami nakupenda sana, naomba nikoe. Ukome. Ukome, kiwanja chenyewe huna wewe, bado unaishi kwa wazazi. Unikome baba wewe. Mwanamume gani wa TikTok mwenye maendeleo? Tuje huku tusome comment tucheke tuondoke. Mambo ya ndoa huko mbele kwa mbele, tafuta kijijini kwenu huko ukaoe. Unakuja kunioa mimi unanijua? Unafikiria mahari inalipwa na likes na views? Unafikiria mahari inalipwa na likes na views wewe? Paondoke, paondoke. Wenye kutaka kuoa paondoke. Naombeni paondoke. Bwana harusi sijamuona huku TikTok mwenye kuvaa kinjunga, mwenye kuvaa vizuri alivyo kubana. Mnikome. Sitaki jamani, sitaki. Bwana harusi unakunywa sijui radio hosi moja tu tayari chali unaanza kutoa siri za nyumba. Sitaki maneno mie. Hakuna bwana harusi wa TikTok kwanza. Sitaki. Bwana harusi gani wa TikTok? Bwana harusi wako TikTok basi. Niende huko Umasaini ndani ndani huko ndio nikatafuta mume huko. Huko unaja kupata mume gani jamani, kelele tu. Hebu bwana msinikaushe roho.
Kwenye jina Mrs. Ahmed. Haya, andika haraka haraka tusome ubuyu. Mrs. Ahmed nakutizama wewe. Tupe ubuyu. Maana hapa si pesi mpaka nione komenti yako. Wala simpi maharage akadondoa bwana wangu jamani, ana pete mpaka kwenye kidole kidogo cha miguuni. Mie tena nimpe maharage adondoe kwa maana gani? Ubuyu mwenye mume wake ana mimba. Nakwambia kama ana mimba, hizi nywele nazikata na baki kiparango tu kama ona ilikomwe. Ona ilikomwe hizi. Hizi nywele nazikata zote. Hizi nabaki kama hilikomwe. Kama anayo. Yupi tena mwenye mimba miezi 8? Mbona mnanipeleka mbio? Mwenye mimba miezi 8 ni nani? Mtanifanya nikanunue kijembe njigaze mie. Si yule. Mjulie Sweet Moyo. Sasa nimfanyeje Sweet Moyo? Sweet Moyo nimfanyeje? Tena inaweza kuwa ni account ya Sweet Moyo hii. Maana iko 00. Haya, Sweet Moyo mimi nimjulie nimfanyeje na mimi ndo nilomleta Doha. Ila mbona mambo ya kutaja watu ambao hawahusikii kwenye comment jamani? Ha, wewe Sweet Moyo jamani, nimfanye nini mimi?
Nasikia waolewa. Mi kila mwaka naolewa ndugu yangu, wala bwana harusi sijamjua ni yupi, lakini inshallah mimi kadi yangu nitauza kadi 3,000. You have come, you don't have go. Ngoja kwanza nitulize mshone. Bwana harusi ameenda kuitwa na ifi yangu mwenyewe, ifi yangu ameenda kuletea bwana. Kuna mkutano watu wala mipua imeisha, nikatoka wapi huko? Nani huo jamani? Kwa sasa hivi jamani, labda mniletee Mkatari, lakini mkiniletea hawa Wakenya yenu wenye kunuka mtachoka. Hawa Wakenya yenu mnaokwenda kuwatafuta huko mkawaleta hapa, naambia mtasaga meno, mtasaga rumba, labda umletee mme wako. Yaani kiufupi, mletee mmeo, lakini mwende mkaungane, mumlete mvaa jezi huko mwenyewe kashapiga buti yake ya Puma, wamleta kamtongozeni yule mwenye mtilieni kilevi. Maana nasikia huko nilikuwa ninapangiwa mpeleko hotelini Mtombwe, wanarekodi, wana recording zangu wenyewe ndizo wanazonyonga nazo. Mtachoka, mtachoka. Siongei lakini nawapa pressure, lakini nikiongea bado mnapumua kupitia chini. Eke, mbona nawakosesha usingizi? What is happening? Ha, jamani tulaleni jamani, bi harusi afiki, bwana harusi afiki. King K. King K nani? King K na. Haya jamani, mwenye atakayetumwa sasa mpa iwe ya kutosha. Utakayetumwa waambiwa kuonge hata kama ni 10,000 ya Katari. 10,000 ya Katari. Tumgoje bwana harusi basi. Sasa wewe tumsubiri bwana harusi kuelekea kwenye TV, sijui ataliweka wapi. Ah, mama wangu. Oh, Salala Muhammad. Hamunisikii? Wait, mimi na unisikii kwa nini? Chimami kumbe mimba miezi minne. Minne. Na mbona alikuwa yuamrukia vile? Umrongo. Maskini labda ana uvimbe. Mwambieni akaare sana, achukue dawa za kutapika na za kuharisha, apunguze mafikira ya mimba. Jamani. Jamani, hiyo gesi ya maharagwe. Gesi ya maharagwe jamani, asitupapaishe. Gesi ya maharagwe jamani, gesi ya maharagwe utakufa vibaya eh. Kajambe huko, utafute mahali ukae. Hebu kajambe. Bujamba. Wamesema wametuma audio kusudi. Basi sawa, kama wametuma audio kusudi, sisi tunatembea na audio. Ye mwenye kusudi atajua mwenye. Yeye asikizie mziki tu. Tunaenda nao mpaka mwezi uishe huo. Atajua mwenye kusudi ha. Chimami oh. Mwaya watu wameandamana endapo waende. Waambie waje, si location yangu wanaijua. Waambie waje.
Voice zimejaa TikTok. Voice zimejaa TikTok. Ambao akinyaa kuku haina shida, lakini akiarabata tu ankunya mavi ya maji. Haya, mwambiaje? Waambie jamani waje. Wewe tangulia polisi. Haya, ngoja niende huko. Tukutane polisi kituo gani? Mimi ninasambaza. Mwambie ni aje. Vaa nguo wajabebwa na polisi. Naja hivi hivi nakaa hapa hapa. Waambie waje huko. Mpaka hapa wana ushahidi, waje nao. Voice ametuma nani? Aje nao. Alikuwa anaongea na nani? Aje naye. Ha, ataongea kuanzia huko alikuanzia kusema hizo habari mpaka kutoa mimba. Naambia alikuwa kwanza mpanga kutoa abortion huyo. Tulivyojua tumemshtukizia kwa kufanya abortion, ndivyo kaamua kujifanya tuko anakuja kuniripoti. Mama utakuja utaenda wewe huko ndani. Endelea. Unaambiwa umtaje aliyomweka mimba. Atasema yeye hiyo voice inasema nini? Labda azifute kwenye
Tuache sisi waambie tufanye kazi yetu. Wewe si ulikuwa unataka kutrend? Tutakutrendisha baba. Maana hizi kiki mnazipenda, alafu mwisho wa siku zikishaanza kuivana zikitoa magugu mwanza kubadilisha. Tuache. Snunu asema yeye kwake ni mfupi sana. Haya, mwambie atafute mrefu mwenzie. Hasi basi. Very simple. Yani very simple, yani kiufupi. Yani mambo ni rahisi. Kwa Snunu mimi ni mfupi, atafute mrefu. Halas. Very simple mwaya. Huko hata tusumiagi kichwa. Cupcake. Tatizo nyinyi mnaongea na majina, hatuongei na majina sisi huko. Taja mama vitumbua ama mama keche usiku ndo nitakuwa nakuelewesha. Hatutaji majina, tupeane kiki. Ita mama che usiku, ama mama keche usiku, ama mama vitumbua. Tutakuelewa. Who is it? Ngojeni guys.
Mbaya walo mbavuni ndo mwenye mistimba. Oh, ujambo.
Nakwambia tia, yusule hawezi. La sabda mabegesteo harakisiki yake.
Kebu nlale mbeabibi sutwanambia haikoma.
Nakwambia rasudo.
Twarauka sote kesho.
Nakwambiaje? Yule labda ikiingia, labda ipite na mgongoni mpaka kwenye kishogo.
Ati?
Lakini ingie kwenye kiuno.
Eh.
Sijaona bado.
Yani kwa trend, yani doa trend na mimimba tu, yani mimba mtu. Maboli tu, maboli tu.
Jamani, watu wana mbegu huku jamani, shawarma zafanya kazi na maziwa mala.
Malaba.
Si wajua tena mwenzangu huku riali moja tu.
Ngoja shemeji naye mbona aje nasizia? Ah. Ama twende tukamfuatie.
Dubai mwa huku tukosa jamani.
Ah.
Asema kuja na sudo.
Eh.
Dadangu upewe wajua kutengeza sudo.
Umeona?
Nakuheshimu. Mimi hapa sitengeza sudo.
Haya bana, mimi nalala. Ushemeji tamuona kesho.
Wala
Jamani, wenye ku screen record wani screen recordie.
Mbona mapema jamani, bwana yetu mwenye brown brown nendraitiwa na wife yangu maskini hiyo wife yangu pia matege maana hafiki.
Hafiki.
Atakuwa bwana harusi labda ndo anashtuliwa, alikuwa analala.
Labda tumgoje kesho nitapata majibu.
Eh.
Si wajua tena mimi mambo kwa ushuhuda.
Ehe, tuko live kesho.
Kesho mapema.
Tutamkuja bwana harusi.
Ewa. Maana namuelewa mwenzangu, ukiona zile panda shuka, alafu huku ukikumbuka na ahadi ya mtu nataka atembee tupo, labda awe chizi ama kwa hiari yake mwenyewe.
Kikao ni cha bwana harusi.
Sasa nataka nimkomeshe kidogo.
Ehe. Tutamtunza akitembea tu.
Yamtunza. Unajua tena mambo ya kucheza na hela.
Ehe.
Mbona mambo mazuri tu.
Tena.
Tamtunzia kashda na ile manibukia shilingi 50 50 tumtunze.
He, maskini.
Tembea nayo, alafu tumweke nyimbo acheka kwa dharau.
Jamani. Hebu niache nilale. Haya.
Acheka kwa dharau. Na hapa visa.
Akija shemeji jamani, musicheke kwa dharau. Sitaki kuchekeshwa kwa dharau kwa shemeji.
Hamna, tuna heshima zetu.
Eh, akaribishwe jamani.
Tuna heshima zetu, tuna heshima zetu.
Eh, ama nifikize.
Taratibu, sije utabananga bure kama na familia ina kabdomo.
Ah, si kwa kanzu zile utapiga pasi. Pasi.
Ulemba dada, kitu ana ulemba.
Zile pete.